Mwaka wa fedha 2022/23 umeanza kwa mafanikio ya kuridhisha, kwani katika robo ya kwanza, yaani kipindi cha mwezi Julai mpaka Septemba 2022, TRA mkoa wa Geita imeweza kukusanya jumla ya shilingi bilioni 11.86 ikiwa ni ufanisi wa asilimia 132.93 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 8.92. Hii inatupa matumaini na msukumo wa kuboresha utendaji zaidi ili kufikia na kuvuka lengo la mwaka la makusanyo. Aidha, katika kipindi cha kuanzia mwezi Julai 2022 hadi Oktoba 2022, mkoa wa Geita uliweza kukusanya shilingi bilioni 25.27 ikiwa ni ufanisi wa asilimia 208.6 dhidi ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 12.11 katika kipindi hicho.
Lakini njia nyingine ambayo imetufikisha hapo ni urahisi wa walipa kodi kuweza kuwasilisha taarifa zao mbalimbali kwa njia ya mifumo ambayo imerahisishwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Lakini njia ya tatu pia ni kuingia kwenye majadiliano na walipa kodi kupitia changamoto wanazozipata katika ugumu wa kulipa kodi. Kwa kufanya hivyo, tumekuwa tunawapa unafuu kwa kwao kutuambia changamoto zao, tukawa tunawasikiliza, na kwa kufanya hivyo kunafanya ulipaji kodi wao kuwa mwepesi. Lakini njia ya tatu ni kutanua wigo wa kodi kwa kuwafikia walipa kodi wengi kwa kadri tunavyoweza, wale walioko vijijini, walioko mjini humu, wachimbaji. Tunapowafikia wengi kwa wingi wao, ndio wanafanya tunaweza kufikia malengo yetu kama mkoa na kutimiza matarajio ya serikali, lakini pia matarajio ya kamishina mkuu aliyotupatia mkoa wa Geita. Na kwa mwaka wa fedha 2022/23 tumeanza vizuri kama mkoa, tumevuka lengo letu la kota na tumeanza vizuri mwezi wa 10 na tunaendelea mwezi wa 11. Ni matarajio yetu kama mkoa tunaweza kulifikia lengo tulilopangiwa kwa asilimia 100 na hata zaidi, kwa mikakati ambayo tunayo na kwa maelekezo ya kamishna mkuu na kwa maelekezo ya viongozi wetu kutoka makao makuu ambayo wanakuwa wanatupatia na sisi tunayatekeleza kwa bidii kubwa.
Serikali ya awamu ya sita ni serikali ambayo inaongozwa na mwanamama shupavu kabisa, hodari, mchapakazi, mwenye courageous ya kuamini kwamba anaongoza taifa la watu wanaojitambua, ya kuamini kwamba anaongoza taifa la watu wanatamani na kuyaona maendeleo yanatokea. Ndio maana mmeweza kuona mafanikio katika mwaka wa kwanza wa Rais Samia Suluhu Hassan. Mafanikio hayo yametupelekea kufikia asilimia 99 pointi ngapi ngapi kule. Hatujaona task force, hatujaona mtu amekamatwa, hatujaona mtu amefungiwa biashara, hatujaona mtu amefungiwa akaunti zake. Watu wanafanya biashara bila kuwa na shida yoyote. Hatuna budi kumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Anajenga taifa la watu wanaojitambua na kujithamini. Anajenga taifa la watu wanaothamini umoja wetu, mshikamano wetu, na kuamini kwamba fedha wanayotoa kama sehemu ya kodi inakwenda mahala salama na inakwenda kuleta maendeleo. Kwa hiyo mimi rai yangu katika mkoa wetu wa Geita, spirit tulianzisha mwaka jana ya kukusanya bilioni 34.3 kati ya bilioni 35 ambazo tulitakiwa kukusanya, sawa na ufanisi wa asilimia 97, lazima tufanye vizuri mwaka huu. Na nafarijika sana kwamba kati ya Julai mpaka mwezi wa 10, ukitaka ku focus kwenye ratio ya mwaka jana ya bilioni 35, leo tuna zaidi ya bilioni 25. Kwa hiyo tuko kwenye asilimia 60 kama tungekuwa tuna focus kwenye target ya mwaka jana, na hatujafika hata Disemba. Kwa hiyo hakika spirit hii ikiendelea, maana yake tutakwenda vizuri. Na mimi nataka niwahakikishie tu watendaji wa TRA mko hapa pamoja na wafanyabiashara. Tangu nimefika naelekea miezi 4 sasa, Sijaona mtu amekuja ofisini kwangu analalamikia watumishi wa TRA katika mkoa wetu wa Geita. Maana yake tunakwenda vizuri, tunazingatia taratibu, tunakuwa waadilifu na tunawajibika katika misingi ambayo imewekwa kwenye taifa letu.
TRA kwa sasa hivi kwanza wanatutembelea sisi wafanyabiashara kuendelea kutupa elimu na kuendelea kutuhamasisha namna fulani ya kuweza kulipa kodi bila usumbufu wowote. Mfano kama sasa hivi unaweza ukaingia kwenye mtandao, shughuli zako zote ukazituma kimtandao bila kusumbuka kwenda TRA. Hiyo ni namna fulani ambayo wameboresha wao kwa ajili ya ulipaji wa kodi. Lakini vile vile unaweza kutuma control na kwa ajili ya kulipa na ukatizama unachodaiwa ni kiasi gani. Baada ya kufanya hiyo kazi unaweza kutizama tena unachobaki unadaiwa ni kiasi gani. Lakini vile vile sasa hivi una uwezo wa kutaka kuagiza magari nje ya nchi, ukaangalia kwenye mtandao ukajua kwamba ile gari leo naagiza na naagiza ni la kiasi gani. Kwa hiyo tunapata namna fulani ya kufanya biashara kwa bila usumbufu wowote ule.
Naweza nikasema kwamba tumepata improvement kubwa katika mahusiano kati ya TRA na wafanyabiashara. Nikichukulia katika mkoa wetu wa Geita, malalamiko yale yaliyokuwepo makubwa ambayo yalikuwa yapo kati ya wafanyabiashara na watu wa TRA sasa hivi yamepungua na tuseme yamepungua au yameisha. Sasa tuna mahusiano mazuri, watendaji wa TRA wanatupa elimu nzuri, wanakusanya ya kodi kwa ustaarabu. Kiujumla unaweza wa comment kwamba sasa hivi kuna mahusiano mazuri kati ya TRA na wafanyabiashara katika mkoa wetu wa Geita. Na tunaomba kwamba tuendelee kuwa hivyo, na pale ambapo inahitajika elimu tunaomba wenzetu wa TRA waendelee kuwapa elimu sisi wafanyabiashara ili tuendelee kupata elimu ya kutosha, hasa ukizingatia kwamba wengi bado elimu haijatosha. Kwa hiyo tuendelee kupata elimu ili tuweze kuwa free kulipa kodi sisi wenyewe bila kufosiwa.
Wenzenu TRA tumeona kwamba tuhitimishe, tuadhimishe wiki hii kwa njia ya kutoa misaada kwa sehemu ya wahitaji ambao ni sehemu ya walipa kodi wetu. Tunaamini kwamba watoto hawa watakapokuwa watu wazima, miongoni mwao na kama sio wote watakuja kuwa walipa kodi wazuri. Kwa hiyo tumeona tufanye hivyo pia ikiwa kama ni sehemu ya kupandikiza moyo wa kupenda na kujua kwamba wanapaswa kuwa walipa kodi wazuri kwa hapo baadaye. Lakini tunajua kwamba miongoni mwao pia wapo ni watoto wengine wa wazazi wa walipa kodi, lakini tunajua vile vile kwamba sisi ni wajibu wetu kuweza kutoa shukrani kwa walipa kodi ambao kwa kweli tumeshirikiana nao vizuri katika swala zima la kulipa kodi. Kwa hiyo hiyo ndio adhima na ndio maana tumeguswa kwamba sisi tusherehekee au turudishe shukrani zetu kwa walipa kodi kwa njia hii ya kuweza kutoa misaada.
Mahitaji mliotuletea itasaidia sana kuhusu kufua nguo za watoto, chakula chao, kama mafuta na mchele, na madaftari yatatumika pia kwa ajili ya elimu. Kwa hiyo mmekusa mahitaji ambayo ni nyeti kabisa katika kituo chetu. Tunachoweza kusema ni kwamba tunaalika jamii iendelee kuangalia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu na kuweza kuwafikia, na hasa katika matukio ya kilele cha kuadhimisha mambo makubwa makubwa kama nyie leo mnavyoadhimisha shukrani kwa ajili ya walipa kodi. Basi ninakuwa pia ni hamasa kwa watoto wanaolelewa kwamba kulipa kodi kumbe ni muhimu ili wakuwe na hilo katika maisha yao.